Yangu ni imani yangu kwamba umeshinda salama na umebarikiwa vizuri na ukaiona mida hii ambayo tunakutana tena ili kuweza kuhimizana katika misingi ya Kristo ambaye hututia nguvu. Katika Wafilipi mlango wa 4:13 unasema kwamba nayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Ndugu mpendwa, pana uwezekano umepitia mambo mengi makubwa, mazito, mambo ambayo yamekutia wasiwasi, lakini tunakuja na sauti ya matumaini ya kuweza kukuhimiza kwamba Bwana yupo na kwamba bado anaweza yote na kwamba tukimtumainia yeye tutaweza kuyashinda yote. Basi ndugu mpendwa, katika Wafilipi 4:13 tunayaweza yote katika Kristo ambaye hututia nguvu. Yale ambayo umeyapitia siku ya leo yanawezekana kuwa ni magumu. Unaweza kuwa umepitia mambo ambayo yamekutia kiwewe, lakini Bwana yuko ambaye unayaweza yote katika Kristo ambaye atakutia nguvu na ataendelea kukutia nguvu. Ndugu ama dada, msikilizaji ama mtazamaji, tuendelee kumtafuta Mungu katika kweli. Tuendelee kufanya toba, maana sisi wanadamu ni wakosefu na kila mara tunahitaji toba, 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 toba ya msamaha, msamaha wa kweli. Jambo la kwanza, tutafute toba. Bwana tusamehe, Bwana tuondolee uovu wetu, maana sisi ni watu wenye shingo ngumu, watu waovu. Bwana apende kututakasa, Bwana apende kutusamehe na tuweze kukaa pamoja katika upendo. Jambo la pili ni upendo. Tusipokuwa na upendo, kama Biblia isemavyo katika Wakorintho wa kwanza 13, tunaweza kuwa sisi ni magongo matupu. Watu watashinda tu wakisema Bwana asifiwe, tunampenda Bwana, tunampenda Mungu, lakini upendo upo mchache. Kwa hivyo inastahili pia tutafute upendo, yaani na upendo wetu uwe katika matendo. Jambo la tatu ni matendo. Lazima tuwe watu wa matendo, hata kama siku inaisha na wewe moyoni mwako katika vitendo vyako havionyeshi upendo kwa wengine, unakuwa unatembea katika mambo yaliyokufa kama una upendo. Kristo ni upendo, na sisi tunahitaji kuiga mfano wa upendo na matendo pia. Mtu anasema anakupenda, lakini katika maneno tu, katika vitendo hayupo. Jambo la nne nalo ni kuomba na kuombeana. Maombi na maombezi. Lazima Wakristo wawe watu wa kuomba na kuweza kusaidiana na kuweza kuombeana. Usiwe mchoyo wa maombi, ombea mwenzako, mpende, msaidie mahali inawezekana, ili usije ukawa na vitu vya ulimwengu huu na pia havikusaidii kwa sababu hausaidii wengine navyo. Kwa hivyo tuweze kupendana. Na jambo kubwa, kama tungeweza kuwa watu wa kweli, tungeweza tu kupendana. Tunapomtafuta Mungu tungeweza kupendana. Lakini tumewekeana mipaka mingi sana huku ulimwenguni, mpaka sasa unashindwa tunamuomba Mungu yupi kama hatupendani? Kwa hiyo ndugu wapendwa, tuweze kupendana. Nasikia kama niko na kahoma kidogo, lakini ni sawa tu. Nadhani mnanipata kama sound iko sawa. Mwisho kabisa ndugu wapendwa, nimetembea tembea nikasema angalau tusalimiane tena na tukumbushane yale ambayo yanatupasa, wajibu wetu kufanya, kupendana, kuombeana, kusaidiana, na zaidi ya yote tuweze kuzaa matunda mema katika matendo yetu. Maana tusipozaa matunda tunafanya kazi ya bure. Tuzae matunda mema. Hatuwezi kuyazaa pasipo upendo ambao tumeutaja. Hatuwezi kuzaa pasipo maombi ambayo tumesema. Kwa hivyo tumtafute Mungu kwa imani, kwa ujasiri, kwa upendo, kwa unyenyekevu. Hayo yote mengine ambayo tunatafuta yatakuja kwa wakati wake, wala tusije tukalazimisha jambo lolote. Nataka kuwashukuru sana wale ambao mnaendelea kunifuatilia katika channel hii. Tuko pamoja, na kwa ushauri wa aina yoyote kuhusu masuala haya ya kiroho, basi pia unaweza kunitafuta, unaweza kunipigia, tunaweza kuzungumza, na kadri Bwana apendavyo, basi tukaweze kusaidiana na kwa pamoja tuweze kushinda uovu huu. Uovu umekithiri na lazima tuushinde kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maana bila maombi, bila kusamehe, Bila kuombeana, bila upendo, tutakuwa tunafanya nini? Kwa hiyo ndugu wapendwa, pende kubarikiwa sana. Naona kumekuwa usiku sana. Naomba tukutane tena siku nyingine Mungu akipenda, na Bwana azidi kuwabariki sana ndugu wapendwa.